Wasichana, wasichana. Sasa nyinyi wasichana, najua mnashangaza sana. Wewe ni msichana hapo, hata pengine umezaa hapo nyumbani kwenu, umezaa uko na mtoto mmoja, uko na wawili. Halafu unataka bwana mwenye gari. Hebu angalia tu, jiangalia hata wewe mwenyewe ni sawa, uende ikawa uko na sura nzuri, lakini unataka kabisa kabisa unataka bwana mwenye gari. Sikiza nikuambie, watu huanza mbali, watu huchukuana na wakaanza mbali. Wewe mwenyewe si bikira, ati utasema mimi huu bikira wangu mpaka nipate bwana mwenye gari. Huyo mwenye gari ingekuwa ndio anafungua huo bikira, hapo ingekuwa ni sawa. Lakini wewe mtu alikufungua bikira alikuwa na nini? Mwenye alifungua huo bikira alikuwa na gari? Alikuwa na gari. Sasa ndio uko na maana sana kuliko venye ulikuwa bikira. Jiongeleshe, jiite mkutano, ujue chenye nakwambia saa hii. Watu huanza mbali, si lazima ati bwana mwenye gari, ati bwana mwenye pesa. Mwenye alikufungua bikira alikuwa na pesa, wewe mwenyewe si bikira saa hizi. Alafu unataka bwana mwenye gari. Bwana mwenye gari, yeye ndio mjinga, afungulie yangu ubikira. Nani anapenda kufunguliwa ubikira? Mnafaa saa ingine mnatuheshimu sana sisi wanaume. Tunawachukua hivyo hivyo tu, manake kama umefunguliwa ubikira wewe ni kama second hand. Na kama kitu ni second hand, kitu cha mtumba, mtu si tunawachukua hivyo hivyo tukijua tu hao washafunguliwa ni wengine. Tunawachukua hivyo hivyo manake si wengi ambao hawajafunguliwa ubikira, hata Waislamu wenyewe si wengi ambao hawajafunguliwa ubikira. Unafaa mtu heshimu sana. Wewe unataka mwenye gari, mwenye gari kama mwenye alikufungua ubikira hakuwa na gari, sasa hizi ndio unataka mwenye gari umpatie nini? Na ushafunguliwa tayari. Kibuyu kishafunguliwa, hata kifuniko kisha hujui kilipotelea wapi. Wewe unasema ati hizi kiko na siri hicho kibuyu chako. Hiyo tuache hiyo upuzi. Hata wacha nikwambie kingine sasa. Unajua unamuona Mary mamake Yesu. Mamake Yesu alikuwa ni bikira kabisa. Mimba yake ilikuwa ya Roho Mtakatifu. Alafu nani alimuoa bwanake? Alikuwa ni fundi wa mbao. Na ndio alikuwa bikira. Je, wewe ambao si bikira, unaonaje hiyo? Eh? Unaona hiyo kitu ikoje? Mary mamake Yesu alikuwa bikira. Na bwanake akawa nani? Hakuwa na gari, hakuwa tajiri, alikuwa tu fundi wa mbao. Kwa hivyo wewe mwenyewe mwenye atakupenda usijali hata kama na pesa, pesa zitakuja baadaye. Mungu atawabariki na pesa zitakuja baadaye. Manake tayari ushaasi, ushaasi. Kuasi ni kufanya nini? Ubikira wako uliutoa na mtu mwingine, hata pengine alikuwa masikini kabisa. Sasa unataka tajiri, tajiri ndio umpatie. Ingekuwa uko bikira useme mimi ubikira wangu hauwezi ukatolewa mpaka tajiri, hapo tungekuelewa. Lakini sasa hizi wewe si bikira bwana, wacha kutuletea hiyo maneno bwana.